Na 70 huko Kirinyaga, kazi ambayo inatawaliwa na wanaume.
Wanawake hao wanafanikiwa kupata shilingi 600 kwa siku kwa kazi za mikono na wanalipwa kila mwisho wa wiki.
Baadhi ya wanawake wanaofanya kazi katika mradi huo ni Rose Wanjiku na Jane Kariuki ambao wamepewa nafasi katika ujenzi wa nyumba zipatao 110 za bei nafuu.
Kwa miaka mingi kazi ya mjengo imekisiwa kuwa ya wanaume, lakini sasa wanawake wamejitokeza kwa wingi kufanya kazi hiyo ili waweze kujikimu kutokana na ongezeko la gharama ya maisha. Mratibu mkuu wa miradi ya nyumba za bei nafuu kaunti ya Kirinyaga, Gakuru Mushiri, anasema kuwa ujenzi wa nyumba hizo umeshuhudia ongezeko la wanawake wanaovalia njuga kazi zilizotengewa wanaume, huku akibaini miradi ya nyumba iliyoanza Agosti mwaka huu inatarajiwa kukamilika ndani ya miaka 4.
So tunajaribu kutengeneza kazi kwa vijana wetu, kwa kina mama wetu, kwa suppliers. Nimeambiwa mchanga, ukiuliza mchanga inatoka tu hapa. Ukisikia baras inatoka hapa Tebere. Wakienda kununua chuma wananunua hapa Gichugu. So tukiangalia hii mradi kulingana na venye imepangwa na programu yake, ilianzishwa in August by the His Excellency the President, na in 8 weeks almost iko 15%.
Kulingana na mkandarasi Samuel Wambugu wa Belfast Engineering Works, anasema kuwa miongoni mwa walioajiriwa ni wanawake ambao ni asilimia 30. Wengi wa wafanyikazi 145 wakiwa ni wakazi wa Kirinyaga, serikali ikipania kubuni nafasi za ajira kwa mamia ya Wakenya.
Hawa watu 145 tu, 145 wenye tumeajiri, honestly hawatosheki na hawatoshelezwi na hii, kwa sababu they are more than they require, and yet our project can only hold a certain number of people at one given time. So ningeomba kama serikali ingefanikiwa kidogo wawaongezee miradi kama vile director amesema ya kwamba kutakuwa na miradi mingine.
Jane Kariuki, mfanyikazi wa huko, anasema kuwa watu wengi kutoka Kirinyaga, hasa wanawake, hukwepa kazi hizo za mikono, huku wengine wakiamini kuwa kazi hizo ni za wanaume. Aidha, anasema kuwa mradi huo umekuwa na mchango mkubwa katika kuwalinda vijana dhidi ya kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya na ulevi kwa vile wana shughuli nyingi.
Tunashukuru kwa sababu ya hii kampuni kutupea nafasi ya kupata hii kazi. Tunasema ni asanti kwa William Ruto hata kwa kuleta hii mjadala ya kazi. Tunasema ni asanti. Hii kazi imenisaidia kulisha watoto na kusomesha watoto pia.
Kadini, runinga ya Look Up.
Mpenzi mtazamaji, kwa habari hiyo tuna